Wa CCM, Chama cha Mapinduzi, ilikuwa TANU. Tangu enzi za TANU, CCM ilituahidi wakati huo wa TANU na baadaye wakati wa CCM kwamba tukiipa nafasi itasaidia kuwaondosha maadui wakubwa watatu. Na wazee mtakuwa mnakumbuka sana. Adui wa kwanza, ujinga. CCM ilisema tukiipa nafasi basi ujinga itakuwa bye bye. Adui wa pili, CCM imesema kwamba adui maradhi ataondoka. Na ahadi ya tatu, adui umasikini. Lakini nyinyi watu wa Busega, watu wa mkoa wa Simiyu, watu wa kanda ya Ziwa ni mashahidi na mtakubaliana na mimi kwamba kwa maadui wote hawa watatu, ujinga, maradhi na umasikini, CCM imeshindwa kazi, hakuna ililoliweza. Na hatuna muda wa kutosha, lakini tuangalie eneo moja, umasikini. Na mimi nawaambia watu wa mkoa wa Simiyu, Tanzania inasemwa kwamba ni masikini, bara la Afrika linasemwa kwamba ni masikini, lakini ukweli nitawaambia, watu wa Simiyu ni masikini maradufu, ni masikini zaidi. Kama kuna eneo CCM imelitelekeza, imelipuuza, sio kwenye elimu, sio kwenye huduma nyingine muhimu za kijamii, sio kwenye uchumi, ni mkoa wa Simiyu. Kila mwaka Benki Kuu ya Tanzania BOT huwa inatoa taarifa yake ya mikoa masikini zaidi Tanzania. Mkoa wa Simiyu haijawahi kutokea wakitoa mikoa 10 masikini zaidi, Simiyu haijawahi kutoka namba 10. Yaani ile 10 bora ile, wazee wangu, haitoki, imeng'ang'ania hapo. Na bora Simiyu ingekuwa basi namba 10 au basi 9 au basi 8 au angalau 7 au 6 basi au 5 au 4 au 3. Simiyu namba zake kwenye taarifa zinazotolewa na Benki Kuu ya Tanzania, namba ambazo Simiyu inacheza 1 ama 2 kwa umasikini. Na taarifa zilizotolewa mwezi wa 3 mwaka huu zinaonesha Simiyu namba 1 kwa umasikini. Hayo wazee wangu sio maneno yangu mimi, sio maneno ya ACT Wazalendo, ni maneno ya Benki Kuu ya Tanzania.